Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Msanii wa hip hop kutokea Bongo, namzungumzia Afande Sele, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao washai kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa, lakini pia bila kusahau ni shabiki lialia wa Simba Sports Club. Amekuwa akijitokeza hadharani mara kwa mara kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo uwezo wa wachezaji, lakini pia amekuwa akikosoa kuhusiana na bodi inayokabidhiwa kwa ajili ya usajili wa Simba Sports Club. Ashai kujitokeza akazungumzia swala la ZanaCoulibaly kwamba si mchezaji sahihi kwa Simba, lakini pia hafai na bado hana uwezo wa kuichezea Simba. Lakini leo kupitia Instagram yake baada ya ushindi aliopata kupitia kwa Young Dar es Salaam Africans, lakini ushindi pia wa Al Ahly umemrudisha tena Afande Sele na kuweza kuja kuomba radhi. Sasa ameandika kunako Instagram account yake kuhusiana na kile ambacho alikizungumza yeye peke yake bila kushinikizwa na mtu yoyote kuhusiana na ZanaCoulibaly ambaye amekuwa akionyesha uwezo mkubwa katika michezo hii miwili ukiwemo mchezo wa Young Dar es Salaam Africans na mchezo dhidi ya Al Ahly. Sasa alichokiandika Afande Sele kunako ukurasa wake wa Instagram, lakini kama ufahamu pia ukurasa wake wa Instagram unaitwaje? Anaitwa Afande Sele King. Unaandika hivyo kwa kuunganisha then unampata. Ameandika, ungwana ni vitendo. Zana ametumia vitendo kukanusha lawama zangu mimi na wenzangu tuliokuwa hatumkubali, na mimi natumia vitendo kumwomba radhi fundi Zana. Nimekosa sana mimi, nimekosa sana, lakini mwisho wa siku naamini lawama zangu mimi na wenzangu zimechangia kumrudisha ZanaCoulibaly mchezoni. Kama alikuwa anaelekea kujisahau, yote hayo ni faida kwa Simba, yote ni soka letu kwa ujumla, kwani katika kujenga Simba yetu kila mmoja anatoa kitu chake. ZanaCoulibaly ametoa kipaji chake kama ambavyo bosi wetu mkuu Mo Dewji alitoa mapesa yake, au ambavyo mdogo wangu Haji Sunday Manara alitoa shombo zake, hahaha jokes. Na sisi wengine tumetoa mioyo yetu, lengo ni moja tu, Simba mbele kwa mbele daima. Maisha bila unazi na unafiki hayasongi wala hayanogi. Soma hiyo, yes we can. Wamebana wameachia, sisi ni Simba, ameandika Afande Sele. Kwa hiyo yote kwa yote amekubaliana na uwezo wa mchezaji ZanaCoulibaly ambao wengi wakiwemo mashabiki wa Simba na washabiki lialia wa Simba Sports Club wamekuwa hawakubali ama walikuwa hawakubali, lakini sasa wameanza kurudi mmoja mmoja. Na kama unakumbuka mchezo wa Al Ahly, wengi akiwemo msemaji ama ofisa habari wa Simba aliweza kujitokeza hadharani kunako akaunti yake ya Instagram, naye akamsifia na kuandika mengi kuhusiana na mitungi ama mitungi ambayo amekuwa akimwaga ama maji ambayo amekuwa akimwaga kutokana na krosi zake, ambao ni umekuwa ni utaratibu wa Simba kuwatumia mabeki wake wa pembeni kuweza kupandisha mashambulizi, kwa sababu hakuna striker ama hakuna winga ambaye ni piwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasababisha mashambulizi ya pembeni ambayo Simba amekuwa akifaidika nayo mara zote. Sasa ZanaCoulibaly amerudi kwenye headline baada ya kuzungumzwa ama kuzungumziwa vizuri sasa na mashabiki wa Simba, lakini pia kumbuke jana aliweza kusimama baada ya mchezo huo kumalizika na kuomba ama kuwashukuru mashabiki wa Simba lukuki waliojitokeza katika uwanja wa Taifa wa Mkapa, kuwaomba kwamba na kuwashukuru kwamba asanteni kwa kunivumilia kwa wakati wote ambao bado nilikuwa sijarejea. Lakini kikwazo kikubwa kikitajwa kwamba ZanaCoulibaly alikuwa hajacheza michezo mingi, kwa hiyo alikuwa hajarudi kwenye form, lakini sasa amerejea vyema na nafasi ya uhakika kuichezea Simba Sports Club. Ipo wakati ambao wana Simba walianza kumkumbuka Shomari Kapombe ambaye alipata majeraha akiwa na timu ya taifa, Taifa Stars, na mengine mengi ambayo yanaendelea. Kumbuka moja kati ya vitu ambavyo ni vyema kuhusiana na vitendo ni pamoja na kuzungumza, lakini pia kujua kukanusha baada ya kuzungumza. Lakini pia tujifunze kitu kimoja, kuzungumza ukiwa na jambo la kuzungumza, lakini jambo hilo la kuzungumza pia lipe muda wakati wa kuzungumza na ulipe muda mzuri ili uweze kuzungumza vyema. Usizungumze wakati ukiwa na hasira, zungumza wakati ukiwa umetulia. Afande Sele amerejea vyema na kuzungumza kuhusiana na ZanaCoulibaly. Haya yote ni mambo ya soka, kiwemo mashabiki wa soka nchini kuzungumza mengi na mengine mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Kumbuka Simba ni miongoni mwa timu Tanzania yenye mashabiki wengi, mastaa pamoja na viongozi wa kiserikali kama Paul Makonda, Na akiwemo wasanii kama Diamond Platnumz na wengine wengi ambao wanaonyesha njia njema. Asante na nikutakia wakati mwema mtazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, itakuwa fresh kuweza kupata taarifa zote mbalimbali Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa Kevin Novat, asante